Klipu zinatembea ya Nape Nnauye akiongea na mzee Kinana, tumesikia ya bwana Membe akiongea na mtu mmoja sijui huko Mtwara, na kwa mujibu wa mazungumzo ya Nape na Membe na Kinana, Nape anaonekana alizungumza pia na mzee Mwandosya, kwa hiyo inawezekana ikawepo klipu ya mzee Mwandosya. Kuna mazungumzo kati ya Kinana, kwa mujibu wa ile klipu alizungumza na mzee Mkapa, na Mkapa akazungumza na Rais Magufuli kumwambia kwamba kuna watu wana malalamiko. Kwa hiyo inawezekana kuna klipu ya Kinana na Mkapa na Mkapa na Magufuli. Haya mambo hayawezi kufanyika katika nchi inayoheshimu utu wa watu. Tunaitaka TCRA ndio yenye mamlaka ya kusimamia makampuni ya simu itoe taarifa sahihi, ni nani aliyefanya kazi hiyo chafu ya kishetani. Unaporuhusu wahuni au watu kurekodi watu, nchi hii kuna mabalozi hapa wanawakilisha nchi zao, wana faragha zao, wakiwa na jambo wanaitwa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Sasa mnataka kutuambia kama Kinana na Nape amerekodiwa, nani ana uhakika kwamba balozi wa Marekani hajarekodiwa? Balozi wa Uingereza hajarekodiwa? Viongozi wetu wa vyombo vikubwa hawajarekodiwa? Mimi sijarekodiwa. Sisi viongozi wa upinzani hatujarekodiwa. Kama wamerekodiana wenyewe kwa wenyewe, sisi vipi? Wengine vipi? Tuache utamaduni mbaya kabisa. Unaweza kutuingiza katika mgogoro, kuikuta TCRA inafungiwa na shirika la mawasiliano la kimataifa, kwa sababu TCRA inapewa masafa na yenyewe inasimamiwa na shirika la mawasiliano la kimataifa. Hakuna mtu ambaye yuko huru 100%. Kila chombo kina chombo chake. Ukienda kwenye ndege kuna IATA, hapa kuna T, yeye, kule kuna IATA. Sasa ukienda TCRA kuna chombo ASRA nadhani, ASR nadhani. Naweza nikaitafuta ASR. Inasimamia TCRA, tusiifikishe huko. Tunataka vyombo vinavyohusika vyote vya ulinzi na usalama, TCRA na makampuni ya simu ambayo Nape, Kinana, Membe na wengine waliorekodiwa ambao mpaka sasa na mzee Makamba tepu zao zimetoka akiongea na Januari, waeleze ni nani amefanya kazi hiyo ya kurekodi watu. Maana kama amerekodi, huwezi kurekodi kipande kidogo tu. Inawezekana hao watu wamefuatiliwa kwa muda mrefu. Sasa mtu kama ameongea mpaka na mke wake na hawala yake amerekodiwa. Sasa zikitoka leo labda Kubenea au Membe au Nape au mtu mwingine alikuwa anaongea na hawala, zikatoka mke wake, si unavunja ndoa za watu? Sio jambo la kuliacha hivi hivi. Kama mzee Mkapa amerekodiwa na Kinana, kwa vyovyote vile mzee Mkapa na mzee Kinana walikuwa wamezungumza muda mrefu. Sasa inawezekana siku hiyo labda wao walikuwa na dili na Kinana na Mkapa tu. Sasa mzee Mkapa kama aliongea na nyumba ndogo, mama Ana atajisikiaje? Kama mzee Makamba alirekodiwa tu siku hiyo amezungumza na Januari, inawezekana walimrekodi sana. Sasa je, kama aliongea na nyumba ndogo, mama Januari anajisikiaje? Tuache utamaduni huu. Hilo la kwanza. La pili, mimi nafikiri na wala nilikuwa sitaki niingie sana kwenye suala la nani ameteuliwa, amepataje. Maamuzi ya kuteua mtu ni ya rais. Maamuzi ya kumwacha mtu ni ya rais, yako kwa mujibu wa katiba. Anaweza kumteua yeyote ili mradi anazo sifa ikiwemo uraia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunateua watu katika mazingira gani? Katika mazingira baada ya kumtukana mtu.
Yaani tukio fulani linapita, watu fulani wanatukana watu. Sasa ile inaonekana kama rushwa ya madaraka, hongo, umehongwa. Na unatengeneza kizazi watu waendelee kutukana watu, kwa sababu wanajua kisha kumaliza kazi ya kutukana anapewa nafasi. Ukimaliza kazi ya kudili na mtu fulani, wewe unapewa nafasi, unaendelea. Nadhani sio utaratibu mzuri. Tunataka kujenga taifa la Watanzania lenye umoja, mshikamano, utu wetu na linalolinda muungano wetu. Hizo ndio tunu za taifa ambazo baba wa taifa hili alituachia: umoja, mshikamano, undugu wetu na muungano wetu. Makamba anaona anatukanwa na msiba, wameamua kuzungumza kushughulikia mtukanaji, mtu anayewatukana, kwamba tutapeleka waraka yetu kwa Msekwa. Hiyo ni inahatarisha usalama wa nchi. Sasa humo ndani kuna chombezo. Huyu anasema unajua bwana, huyu jamaa hata kurudi Dar es Salaam anaogopa. Sasa hiyo ni usalama wa nchi? Hayo ni mambo ya kawaida tukizungumza. Hata sisi tukizungumza tunazungumza sana tena sana. Watu wanasemana sana, wanateta sana.
Hayo yote yakitoka hadharani
Hayo yakitoka hadharani hatutakaa hapa. Viongozi wakubwa wanateta kweli kweli kweli, na wabunge wanateta kweli kweli, wa chama tawala na chama cha na vyama vya upinzani wanateta kwa pamoja, hawa wanasema hawa, hawa wanasema hawa. Yakitoka itakuwaje? Kwa hiyo lazima tufike mahala, na ndio maana nyinyi wahariri, waandishi, kuna mhariri kwenye chombo cha habari ana edit hiki kiende kwa umma, hiki kisiende.
kisiende.
Wale wanaorekodi hawaedit, wanaedit vile wanavyovitaka wao, wanaondoa, wanaviacha vile. Mazungumzo yako yale, kuna pengine mambo mazuri tunazungumza, labda tukamuone rais tumshauri, hawayaweki hayo kwa sababu wanataka kuangamiza watu. Wakitaka basi kutoa, si watoe yote, watoe basi mazungumzo ya Kinana siku mzima hiyo tuyasikilize. Kwa hiyo tunachosema, ipo misingi mizuri ya sheria na ya katiba. Kama mambo haya yanagusa maslahi ya nchi, kama unapanga uhaini, lazima yatoke, na hayatoki hivi. Uhaini, watu wakipanga uhaini huwezi kuuachia, unaenda kwenye vyombo vinavyohusika, vyombo vinakaa, vinachuja, vinakukamata, vinakupeleka mahakamani, halafu ule ushahidi ndio unapelekwa mahakamani kwamba wewe na mtu fulani siku fulani mlipanga kitu fulani, hiki hapa, kinatolewa mahakamani, tena kwa kufuata taratibu zote za kisheria. Kutoa ushahidi wa video kuna taratibu zake za kutoa mahakamani kisheria, sio huu utaratibu wa kutoa tukuachia part 1, part 2, part 3, part 4, part 5.
Imekuwa kama movie sasa.
Imekuwa kama movie.